Naam, ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mpenzi mtazamaji mahali popote ulipo, na hujambo na karibu tuweze kuchambua taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Mtazamaji, sasa kuna yule ambaye ni mwakilishi wadi wa Kileleshwa, namzungumzia Mheshimiwa Robert Alai, ameweza kufichua siri hii ambayo imeweza kuwaacha Wakenya vinywa wazi kuhusiana na siasa za mwaka 2027. Kulingana na Robert Alai, amesema kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba wale ambao ni wanachama wa ODM watakuwa na muunga Rais William Ruto mkono badala ya kuweza kumuunga yule ambaye ni kiongozi wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka. Aidha, kulingana na Mheshimiwa Alai, anasema kwamba viongozi kutoka eneo la Nyanza watabadilisha mtindo wao wa kisiasa na sasa huenda wakaacha kumuunga mkono Kalonzo Musyoka na badala yake waweze kumuunga mkono yule ambaye ni Rais William Ruto. Hii ni baada ya Rais William Ruto kutangaza kufanya kazi na kinara wa Azimio Raila Amolo Odinga, na ambapo taarifa zinaeleza kwamba Ruto anajaribu kila awezalo kuhakikisha kwamba Raila Amolo Odinga anapewa nafasi ya kuwa mwenyekiti wa tume ya Muungano wa Afrika AU, na ambapo siku ya jana tuliweza kushuhudia kwamba Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto waliweza kuzuru taifa la Uganda, ambapo walifanya mazungumzo na yule ambaye ni rais wa taifa la Uganda, namzungumzia Mheshimiwa Yoweri Kaguta Museveni. Na sasa kulingana na taarifa ambazo tumeweza kupokea ndani ya Bambika Media 254 ni kwamba Raila Amolo Odinga na Rais William Ruto walikuwa wanamshawishi yule ambaye ni Museveni kuhakikisha kwamba anawaunga mkono wakati ambapo wanawania nafasi hiyo ya kuchukua uwenyekiti wa Muungano wa Afrika yani AU. Na taarifa zinaeleza kwamba sasa kuna uwezekano mkubwa kwamba viongozi kutoka eneo hili la Afrika Mashariki wakaweza kumuunga mkono Raila Amolo Odinga kuweza kuchukua nafasi hiyo, lakini siasa za Kenya zitabadilika baada ya Raila Amolo Odinga kuweza kujiondoa kwenye siasa za hapa nchini Kenya, ambapo wengi wanasema kwamba sasa Kalonzo ako na kibarua cha kuweza kukifanya wakati ambapo sasa anatarajiwa kuweza kuunganisha jamii mbalimbali hasa eneo la Nyanza, kuhakikisha kwamba Nyanza wanasalia ndani ya ODM ama ndani ya muungano wa Azimio la Umoja ili kuhakikisha kwamba Rais William Ruto hawezi akafuruga ngome ya Nyanza.